Kama huu mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa, dakika chache za kufahamu yale yaliyojiri hii leo. Watanzania leo wameadhimisha miaka 28 tangu alipofariki aliyekuwa waziri mkuu wa kwanza wa Tanzania hayati Edward Moringe Sokoine aliyefariki dunia tarehe 12 Aprili mwaka 1984 kwa ajali ya gari. Wakiongea na Kurasa, baadhi ya Watanzania wanaokumbuka jitihada za ukombozi wa nchi zilizofanywa na hayati Sokoine wamesema kuwa kwa sasa jina la Sokoine, ambaye alipinga sana masuala ya rushwa na uhujumu uchumi, linasalitiwa kwa watu kuwa kinyume na kile alichokisisitiza Sokoine, huku jina hilo likipuuzwa na kuenziwa kwake ni kwa kufifia, tofauti na kazi aliyoifanya akiwa hai.
Kitu ambacho cha kwanza nakumbuka katika uhai wa marehemu ni Edward Moringe Sokoine ni kwamba moja, alikuwa mpiganaji, alafu ni mtu ambaye alikuwa tunaweza tukasema alikuwa mtu wa wanyonge, kiongozi ambaye alipenda sana kuona wanyonge kutokana na itikadi yetu ambayo ya Tanzania alikuwa tunatumia Azimio la Arusha. Ile kidogo Sokoine ilikuwa kwake kama taa au tochi kwetu sisi wanyonge, kitu ambacho alikuwa anakipigania sana, haki sawa na ile ambaye tulikuwa na azimio lile la Arusha, alipigania Sokoine kwa kiasi kikubwa mno.
Kuna swala ambalo lilikuwa linawekwa la hujumu uchumi, ndio kisu ambacho mimi nakikumbuka. Kulikuwa na urushwaji wa vitu. Kwa hiyo Edward Moringe Sokoine alikuwa yeye swala la rushwa alilikataa katika maishani kwake, kwa alikuwa anatetea kwa hali na mali kwa maisha yake na kwa jamii.
Tuendelee na Kurasa. Wakazi mbalimbali wa eneo la Sinza Vatican jijini Dar es Salaam wamelaumu shirika la umeme Tanzania TANESCO kanda ya Kinondoni kwa kushindwa kuona tatizo kubwa la kuungua kwa nguzo ya umeme iliyoko eneo hilo kwa muda mrefu sasa, jambo ambalo linahatarisha maisha yao. Wakiongea na Kurasa, wakazi hao wamesema kuwa wamekuwa wakitoa taarifa TANESCO lakini wamekuwa wakipuuzia, ambapo Kurasa ilienda moja kwa moja mpaka katika ofisi za TANESCO ambapo wahusika hawakuwapo, huku jitihada za kuwatafuta zikiendelea.
Tumewahi kutoa taarifa TANESCO emergency Kinondoni North wanaita sijui huko, lakini wakija wanaangalia tu wanaondoka, hakuna action yoyote ambayo inachukuliwa. Lakini ripoti wanazo na madhara yake tunayaona. Kwa mfano juzi cheche zinamwagika hapo, watu wanakanyagana ovyo, lakini TANESCO hawako cared.
Tutaifuatilia na sisi serikali tuko juhudi ya kulifuatilia. Tukiona TANESCO tuambie kwamba wazidi kuangalia usalama wa wananchi.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Mama mzazi wa mwigizaji Steven Kanumba aliyefariki dunia usiku wa kuamkia tarehe 7 Aprili leo amekwenda kuliona na kulitembelea kaburi la mwanaye kwa mara ya kwanza akiambatana na ndugu wengine wa marehemu katika makaburi ya Kinondoni jijini Dar es Salaam. Akiongea leo na vyombo vya habari, mama wa marehemu Kanumba amewashukuru wote waliojitoa kwa hali na mali katika msiba na mazishi ya mwanaye, huku baba mzazi wa marehemu Kanumba akiwa bado hajafika kuona kaburi la mwanaye, na mjumbe aliyetumwa kwa niaba ya mzazi huyo akiisoma barua iliyotumwa msibani na baba mzazi wa Kanumba iliyoeleza kuwa ameshindwa kuhudhuria msiba huo kutokana na kuugua malaria.
Napenda kutoa shukurani kwa wote walioshirikiana nasi katika kipindi hiki kigumu cha maombolezo ya marehemu Steven Kanumba. Nawashukuru mashabiki wa Kanumba, wasanii wote, wananchi wote na serikali. Nasema asanteni sana.
Mzee Kanumba ameshindwa kuja msibani, amenituma mimi kuja kumwakilisha, na pia ni ndugu wa karibu, ni mkwe wake na mzee Kanumba. Nimekuja na ujumbe wa watu watatu. Mbali ya ujumbe huo wa watu watatu, pia kuna barua ambayo mzee ameiandika ikiwa na picha yake. Barua hii mzee ameiandika tarehe 9 mwezi wa 4 mwaka 2012.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache yalofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuleta Kurasa, mimi ni Noah Laltaika.